بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى: باب ظرف الزمان وظرف المكان. ظرف الزمان هو اسم الزمان المنصوب بتقدير فيه، نحو اليوم والليلة وغدوة وبكرة وسحرا وغدا وعتمة وصباحا ومساء وأبدا وأمدا وحينا وما أشبه ذلك. وظرف المكان هو اسم المكان المنصوب بتقدير فيه، نحو أمام وخلف وقدام ووراء وفوق وتحت وعند ومع وإزاء وحذاء وتلقاء وهنا وثم وما أشبه ذلك. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tukiendelea na somo letu la nahwu, tunaelezea majina ambayo hupata nasbu, yani almansub mina alasma, majina ambayo hupata nasbu. Na tumeanza kuelezea baadhi ya majina hayo ambayo hupata alama ya nasbu. Manake miongoni mwa majina haya linapokaa katika sehemu ya milango ambayo tunaieleza hivi sasa, basi sehemu hiyo au jina hilo linakuwa lina hukumu ya nasbu, manake linalazimika jina hilo kupata alama ya fatha, alama ya nasbu. Wa اليوم نتحدث عن ظرف الزمان وظرف المكان. Tunaeleza ظرف الزمان وظرف المكان, na makusudio ya mlango wetu ay المسميين بالمفعول فيه، ظرف الزمان وظرف المكان. Hizi ni tasmia, ni majina ambayo yanakusudia kumweleza maf'ul fihi, almaf'ulu fihi, kwa makusudio ya dharfu الزمان. Kama tulivyotangulia kueleza kwamba almafail wako watano: alfi'lu maf'ulun bihi wa maf'ulun ma'ahu wa maf'ulun liajlihi wa maf'ulun fihi wa maf'ulu lahu. Kwa hiyo leo tunamueleza almaf'ulu fihi ambaye amemtolea maelezo muallif wa kitabu chetu kwa tasmia ya dharf wa zaman wa dharfu almakan. Na makusudio ya الظرف لغة الوعاء مطلقا, ni chombo, alwi'a chombo, na istilaha ni taarifu ambayo ameieleza muallif wa kitabu chetu katika kila upande wa taarifu. Tukikusudia dharfu wa zaman ametaja taarifu yake, maana yake, na dharfu almakani pia ameeleza maana yake. Na tunaposema almaf'ulu fihi, manake ni kitu ambacho kimefanywa ndani yake, manake ni kitu ambacho kimefanywa ndani yake, manake ni neno ambalo linafahamisha wakati au linafahamisha muda ambao umetendeka kwa jambo fulani ndani ya muda huo au ndani ya sehemu husika ambayo itakayotajwa. Kwa hiyo qauluhu huwa ismu az-zamani almansubi bitaqdiri fi, makusudio yake ismu zaman, alismu dalu ala zaman, ni jina ambalo linafahamisha kuhusiana na wakati, kuhusiana na muda. Wa qawluhu almansubu ala ismu zamani almansubi wa almansubi billafdhi الدال على المعنى الواقع فيه، وخرج بذلك المرفوع نحو يوم الجمعة يوم مبارك، وأيضا يخرج المجرور نحو صمت في يوم الخميس. Kwa hiyo maana kusema mansub manake maf'ulun fihi, manake alama yake ni alama ya nasbu, manake ni jina ambalo linafahamisha Wakati, zama ni jina la wakati ambalo linapata alama ya nasbu, ambalo linapata alama ya nasbu, manake ni jina ambalo halipati rafu wala halipati alama ya jarri. Na makusudio ya kuliarifisha jina hili kwa qaidi ya an-nasbu, kwa maana jina hilo hilo linawezekana likawa katika maeneo miongoni mwa maeneo ya rafu au maeneo ya jarri, kama tulivyotoa mfano yaumul jumuati, yaumun mubarakun. Kwa hiyo tutafahamu hapa maana ya yaumun katika somo letu la leo, na kisha tutaweza kufanya tamyizi, kupambanua baina ya yaumu tunayoitaja katika somo letu na yaumu ambayo imetumika katika jumla hii. Wa aidan fi almajrur sumtu fi yaumi alkhamisi, sumtu fi yaumi alkhamisi. Kwa hiyo dharfu zamani huwa ismu zamani almansubi bitaqdiri fi, ni jina ambalo linaonyesha wakati, tena lenye kupata nasbu ambalo hukadiriwa kwa tafsiri ya fi, manake ni jina ambalo linaonyesha ndani ya muda huo. Fi manake ndani, limefanyika tukio ndani ya jina hilo. Nahwu mathalan al-yawma wal-laylata wa ghudwatan wa bukratan wa sahara wa ghada, na yote ambayo ameeleza muallif katika kitabu chetu. Fa ta'rifuhu huwa ismu az-zamani al-mansub bitaqdiri fi. Mithaluhu ji'tu al-yawma, ji'tu al-yawma. Fal-yawma ظرف زمان منصوب وهو يدل على الزمان الذي وقع المجيء. Ni dharfu الزمان اليوم ambayo imepata nasbu katika jumla yetu na inafahamisha hapa ala zamani, maana inaonyesha wakati alladhi waqa'a fihi almaji, ambao ndani yake kumepatikana faida ya kitendo cha kuja. Kwa hiyo faidatu dharfu zamani au wadhifatuhu, faida ya dharfu zamani au kazi yake, bayanu zamani alfi'li, ni kubainisha wakati ambao limejitokeza lile tendo, maana kitendo kimetokea katika wakati huo. Walihadha tajidu anna dharfa az-zaman, kwa sababu hiyo utakuta dharfu az-zamani jawabun, ni jawabu, mara nyingi ni jawabu liqaulika mata, ya kauli yako unaposema mata, mata sayusafiru Zaid, wakati gani atasafiri Zaid? Unaweza ukasema sayusafiru Zaidun ghada au al-lailata au al-yawma au bukratan, ukatumia moja katika maneno haya kuonyesha kwamba maneno yote haya yanakaa jawabu ya swali ambalo linatumia herufi ya mata kuulizia. Manake mata sayusafiru Ahmadu, sayusafiru ghadan, mata sayusafiru Zaidun, sayusafiru sabahan, manake linaonyesha wakati. Na unapotumia moja kwa moja katika jumla yako, mathalan jitu al-yawm, manake jitu fil yawm, mata satusafiru, sausafiru sabahan, ay fi sabah, manake katika wakati wa asubuhi. Kwa ni dharfu ambayo imetumika kuonyesha maana ya fi. Kwa hiyo sausafiru sabahan, sabahan bimaana fi sabah, manake nitasafiri katika muda wa asubuhi, nitasafiri katika muda wa asubuhi. Kwa hiyo fadharfu zamani ibaratun ani layali wal ayami wa ma ashbaha dhalika, makusudio ni yale maneno ambayo yanaonyesha kutambulisha masiku na vile vile pengine muda fulani na mfano wa muundo huu, manake iwe ni asubuhi, mchana, usiku au kesho, hakadha wa ma ashbaha dhalika min asma'i zamani nahwu as-sana, ash-shahra, ad-dahra, ala hadha an-namat, manake kwa utaratibu huu. Kwa hiyo qawluhu bitaqdiri fi, ay bisababi tadammuni maana fi, manake kukadiria jina hilo kwa maana ya fi, manake jina hilo liwe unaweza ukaweka fi ndani yake na ukapata maana, isipokuwa tulahidhu maana fi adalla ala dharfia, manake maana ya fi Ambayo inajulisha kuhusiana na dharfi, kutokea kitu ndani ya muda huo, maana kutokea kitu ndani ya muda. Lakini la tusarrih bilafdhiha, hutakiwi uhitaji lafdhi ya fi, tamko la fi, kwa sababu liannaka idha dhakarta, utakapoitaja fi, basi yakhruju lafdhu an mawdhu'i albab, lafdhi lako, maanake tamko lako la fi litakutoa wewe katika mlango wako wa dharfu, litakutoa katika mlango wako wa dharfu. Kwa hiyo dharfu الزمان هو اسم الزمان المنسوب بتقدير فيه، هو اسم الزمان المنسوب بتقدير فيه، وهكذا. Na يقول الله عز وجل سيعلمون غدا، سيعلمون غدا. نأخذ أمثلة وجزءا لإعراب المفعول فيه. الله سبحانه وتعالى سيما سيعلمون غدا. السين حرف استقبال، ويعلمون فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت النون ونيابة عن الضمة لأنه من الأفعال الخمسة. وواو الجماعة سيعلمون، واو الجماعة ضمير مبني في محل رفع فاعل. وغدا ظرف زمان منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة متعلق بالفعل سيعلمون. وهذا هو الإعراب. في صباحا تقول ظرف الزمان منصوب على الظرفية أو ظرف المكان، itakapotumika lafdhi ambayo inafahamisha eneo, sehemu. Kwa hiyo hadha huwa المعنى. Kwa hiyo ظرف الزمان عبارة عن الاسم الذي يدل على الزمان المنسوب باللفظ الدال على المعنى الواقع في ذلك المعنى. Kwa hiyo maana ya dharfu الزمان ni neno ambalo linafahamisha yani neno hilo linafahamisha juu ya maana ya kutokea kitu ndani ya wakati wa neno hilo au sehemu ambayo imetumika kuliainisha neno hilo kwa kule kuchunguza kwako wakati wa kuzingatia ile ibara yako maana ya fi ambayo inaonyesha dharfu, maanake kutokea kitu ndani ya muda huo. Mfano, sumtu yauma lithnaini, nimefunga siku ya Jumatatu, maanake sumtu fi yaumi lithnaini, nimefunga ndani ya siku ya Jumatatu. Fa inna yauma lithnaini dharfu zamani maf'ulun fihi, maanake ni maf'ulun fihi wa huwa mansubun biqawlika sumtu, na imepata nasbu kwa sababu ya al-amil ambaye ni sumtu, dalun ala ma'na wa huwa siyam. Kwa hiyo hii ndiyo dharfu az-zaman, ndiyo makusudio ya dharfu az-zaman. Wa amma dharfu al-makan, tunapozungumzia dharfu al-makani, kama qala al-musannif rahimahullah ta'ala, wa dharfu al-makani huwa ismu al-makani al-mansub bitaqdiri fi. Hiyo dharfu al-makani huwa ismu al-makani al-mansub, ni jina la sehemu ambalo hupata nasbu kwa makadirio ya fi, yani almutadammin maana fi, nahwu amama wa khalfa wa qaddama wa waraa wa fawqa wa tahta wa inda wa ma'a wa izaa wa hidhaa wa tilqaa wa huna wa thamma wa ma ashbaha dhalika, kama qala almusannif. Kwa hiyo hii ni aina ya pili ya dharfu, wa huwa dharfu almakani, na taarifu yake wasmu almakani almansubu bitaqdiri fi, lakini jina linalofahamisha sehemu au eneo kwa makadirio ya fi, kwa makadirio ya fi. Wa mithaluhu jalastu tahta ash-shajara, jalastu tahta ash-shajara, manake nimekaa chini ya mti. Kwa hiyo jalastu ni fi'l wa fa'il. Kwa hiyo tahta ni dharfu makani mansubun ala dharfiyya, kwa hiyo ni ismun mansubun yadullu ala makani wuqu'i alfi'li, ni jina ambalo hupata nasbu ambalo linafahamisha eneo au sehemu ambayo imetokezea tukio au kitendo. Wa Faidatu dharf almakan au wadhifatuhu, kazi ya dharfu almakan au miongoni mwa faida yake dharfu almakan ni jawabun liqaulika aina, jawabun fahuwa jawabun liqaulika aina, ni jawabu ya kauli yako unaposema aina, unapouliza. Mathalan, aina sallaita adh-dhuhra, nasema sallaitu khalfa al-imami. Wapi umesali ya dhuhuri? Nimesali nyuma ya imamu. Sallaitu khalfa al-imam, nimesali nyuma ya imam. Kwa hiyo khalf ni dharfu al-makan al-mansub ala adh-dharfiyya, ni ismun mansubun yadullu ala makani wuqu'i al-fi'li. Kwa hiyo wahakadha. Wa aidan amama, aidan bimaana qudama, makusudio amama maana yake ni mbele, amama maana yake ni mbele. Sallaitu amama, sallaitu amama fulani, nimesali mbele ya fulani, nimesali mbele ya fulani. Wa khalfa ni nyuma, sallaitu khalfa al-imam, nimesali nyuma ya imam. Wa qudama, qudama vile vile ni mbele, maksudio yake. Taqulu mathalan mashaitu qudama al-jaysh, nimetembea mbele ya jeshi, nimetembea mbele ya jeshi. Kwa hiyo jeshi manake imetanguliwa na dharfu. Kwa hiyo dharfu inakuwa ni dharfu ambayo inaonyesha eneo, manake mbele ya jeshi, sehemu. Kwa hiyo ni dharfu almakan almansub ala aldharfiyya, wa huwa mudaf waljayshi mudaf ilayhi. Wa wara, maana wara maksudio yake ni bimaana khalf, ni nyuma vile vile. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul fanabadhuhu waraa dhuhurihim, fanabadhuhu waraa dhuhurihim. Wa fawqa ismun lilmakani alali, manake ni jina linaloonyesha sehemu ya juu. Nahwu qawlihi ta'ala wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, wa huwa alqahiru fawqa ibadihi. Wa tahta ismun lilmakani as-safili, ismun lilmakani as-safili ni jina la sehemu ya chini inaonyesha uchini. Wa hakadha. Wa inda manake mbele yako, inda ismu alima qaruba min almakan, ni sehemu ambayo inaonyesha ukaribu, ni sehemu ambayo inaonyesha ukaribu. Mathalan kauli ya Allah fadhkuru llaha inda almash'ari alharam, manake inda almash'ari alharam, pale utakapokuwa katika eneo lile la haram, inda almash'ari alharam. Wa aidan wa ma'a ismu limakani almusahaba, ismun limakani almusahaba. Taqul يقول الله سبحانه أرسله معنا، أرسله معنا غدا. وهكذا معنى إزاء بمعنى مقابل، مقابل مقابلة kitu fulani. Waqaftu izaa almaktaba, nimesimama muqabala na maktaba, manake bimaana qariban min almaktaba, eneo la karibu ya maktaba. Wa taqulu aidan jalastu hidhaa almasjid, nimekaa muqabala na msikiti. Wa aidan tilqaa ay muqabil, vile vile tilqaa wa izaa, maksudio yake haya hayaendi mbali, manake ni hapo hapo. Unaweza ukasema jalastu tilqaa almasjid, nimekaa manake muqabala na msikiti. Kwa hiyo dharfu almakani fahuwa jawabun likalimati aina, ni jawabu ya neno aina, ni jawabu ya neno aina, ni jawabu ya neno aina. Kwa hiyo mithaluhu taqulu jalastu tahta ash-shajara, tahta dharfu makanin mansubin ala adh-dharfiyya yadullu ala makani wuqu'i, ala makani wuqu'i al-fi'li. Na hivyo hivyo kila neno liko na maana yake. Maana yake unaposema katika upande wa dharfu az-zamani al-yawma, maana unakusudia leo. Wal-laila hutumika kwa maana ya leo au usiku laila. Wa ghudwa pia hutumika mapema, maana pia mapema. Wa bukra vile vile mapema. Wa sahara Kila moja iko na maana yake na tafsiri ambayo inapotumika yenyewe maana yake inakupa maana halisi. Na zimeelezwa tafsiri zake katika vitabu, zimeelezwa tafsiri zake neno baada ya neno katika vitabu. Mfano, sahara huwa akhirul layl, ni ule wakati wa daku, qubaila alfajri, qubaila alfajri. Na atama ni ismu li thuluthi layli, thuluthi ya kwanza ya usiku inaitwa atama. Akisazuru ka atama, nitakutembelea thuluthu layl alawwal. Wa sabahan wa masaan wa abadan ni maneno ambayo ni mashhura wa aidan maarufa. Wa lilazmina wal amkina dhurufa, maana tufahamu kwamba nyakati na maeneo kuna dharfu, kuna maana yake maneno maalum ambayo hutumika kuthibitisha maeneo au nyakati. Lianna al-af'ala, kwa sababu vitendo, tujadu fiha, maana yake hupatikana hufanyika matukio ndani ya dhurufi hizi. Fakullu fi'lin la budda an yaqa fi zamanin wa makan, lazima kila kitendo kitokezee katika muda na eneo fulani. Fa idha qulta qaraa Zaidun alqur'ana sabahan, maana Zaid amesoma Qur'ani sabahan, asubuhi, faqad bayyanta az-zaman, umebainisha muda alladhi waqa'at fihi alqiraa, ambao kimetokea hiko kisomo, wa huwa as-sabah, maanake qaraa alqur'anu fi as-sabah, asubuhi. Wa idha qulta qaraa Zaidun alqur'ana amama ash-shaykh, amesoma Zaid Qur'ani mbele ya shekhe, qad bayyanta al-makan alladhi waqa'at fihi alqiraa, hapo utakuwa umebainisha eneo ambalo kimepatikana iko kisomo, manake amesoma mbele ya shekhe, wa huwa almawdhu' alladhi qudama ash-shaykh. Fakalimatu sabaha tusamma dharfa zamani, wa kalimatu amama tusamma dharfa makani, tusamma dharfa makani. Kwa hiyo kauli ya musannifu rahimahullahu ta'ala aliposema dharfu zamani wa dharfu almakani, makusudio yake na muradi wake anakusudia ni maf'ulun fihi, ni maf'ulun fihi, kwa sababu unaposema dharfu az-zaman ni jina ambalo huonyesha muda fulani ambalo hupata nasbu kwa makadirio ya fi, maanake tukio limefanyika ndani ya muda huo, ndo maana ya maf'ulun fihi, maana kitu ambacho kimetendwa ndani ya muda au ndani ya sehemu fulani, na ndiyo maana ya dharfu almakan, huwa ismu almakani almansubu bitaqdiri fi. Kwa hiyo somo letu la leo ni almaf'ulu fihi, almaf'ulu fihi. Walamthilatu fi hadha albabi kathira. Yaqulu almusannifu alyawma wallayla wa ghudwa wa bukra. Haya yote ni maneno ambayo huwakilisha majina ya الزمان. وأيضا ظرف المكان ذكر أمام وخلف وقدام ووراء وفوق وتحت. Haya maneno utakapoyakuta yakiwa ni maneno ambayo yamekaa yamebeba maana ya fi, yamebeba maana ya fi na yamepata nasbu, basi katika hali hiyo maneno hayo yatairabiwa kwa i'rabu ya maf'ulun fihi, maf'ulun fihi au dharfu almakan au dharfu الزمان, au dharfu الزمان. وبهذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.